Naam, karibu tena kwenye SPM Buzz na tupo uwanjani Jomo Kenyatta International Airport. Nimeweza kumpokea legendary award winning sauti ya dhahabu mamake Zuhura Khadija Kopa ametua nchini na tuko hapa kufahamu haswa nini imemleta Nairobi. Inasemekana kuna makubwa na vile vile tuko na Mheshimiwa Hamida yuko hapa, vile vile kuna ndugu yangu yuko hapa. Maybe tumkaribishe mama alafu mheshimiwa tumpe nafasi azungumze atuelezee haswa nini wametuandalia. Mama karibu, pole na safari.
Asante sana, nashukuru. Nimefika salama, nashukuru alhamdulillah.
Ni kitambo kuwe Nairobi.
Nairobi muda mrefu sijaja.
Karibu. Haya, mheshimiwa, hali vipi?
Salama.
Tueleze mbona umepatikana leo hapa?
Leo of course nimekuja kumchukua the queen, mama tunayempenda, queen wa taarab. Nitasema nini? Yani she has all the good names. I don't know yani how to express. Sasa we are so happy kuja kumuona hapa ni Nairobi, Kenya. Tumemkaribisha. So I said mimi mwenyewe kama senator ilikuwa lazima nije nimchukue mwenyewe. Na tunafurahi kwa kesho kuna maandalizi makubwa yamefanyika, inaitwa Swahili Soul Night, and she's the one, of course, she's the showstopper, ndo anakuja ku grace the occasion.
Tueleze maybe kwa kifupi tu, kesho tarajie nini?
Kesho tutarajie yani makubwa mingi sana. Ni usiku yani wa kukata na shoka, au sio mamangu?
Kabisa kabisa.
Yani unayetutazama sasa hivi, kama hujachukua tiketi yako uchukue, usikose.
Asante sana. Ana mama, ningetaka kusikia kutoka kwako umetuandalia nini, kwa sababu kuna sauti tuko nayo ya kipekee ambayo tuko nayo hapa.
Kama kawaida yangu wananijua watu wa Nairobi, Mombasa maana kila siku nakwenda. Na watu wa Nairobi wananifahamu sana, japo sijaja muda mrefu. Lakini karibuni sana, nimekuja mimi kama kawaida, nimeandaa kila kitu. Waje wasikilize nyimbo mbalimbali za kutufunza, za kutuelimisha, na ukiwa kidogo una kisirani unaweza ukafika nyumbani ukajiweka sawa. Waje tufurahi usiku wa Waswahili, sisi ndo Waswahili wenyewe. Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe, kama kamari nzuri niacheni ni mbeti mumewe, nasema ni mchambe, masela ni mchambe. Sasa ukimwacha ovyo ovyo mumeo na kumtolea jeuri, naondoka naye Tanzania.
Na mama, tukimalizia tu mama, basi ukinipa fursa kidogo tu, hongera kwanza.
Asante.
Tumeona hii mwaka imekuwa mwaka wa nyota kwa sababu tunatarajia nikaa tuliona picha kwenye mtandao ya kijamii, watu wamesema mengi, dua imekubalika, nikaa ipo.
Mikahaya?
Tuliona kulikuwa na picha kwenye mtandao
Mikaa ishapita sasa, ipo vipi na kishaolewa?
ya ukweli, kwa sababu sheria sisi tuko tumelelewa na mazingira ya Kiislamu na kawaida,
Ni kweli. Waislamu ukishakutana na shehe ukapewa mkono ukisema namtaka tayari. Mambo ya sherehe ni mambo mengine.
kwa sababu kwenye sheria ya Kiislamu kunafaa kuwa na walii, wazazi, familia, na haukuwepo
Wali shehe anatosha. Mimi siwezi kuwa wali.
kama mzazi, familia haukuwepo,
Nilikuwa na shughuli zangu maalum.
kwa sababu kuna watu walisema kweli ni nikaa.
Ruksa, ukishatoa ruksa tu kimekwisha hiyo.
Tutarajie nini sasa? Kuna ile kama white wedding, kwa sababu Diamond leo yuko pale UK amezungumza,
Wao wenyewe ndo wanajua, wao wenyewe ndo wanajua, mimi sijui chochote. Wako kama watafanya nini, watafanya nini, wanajua wenyewe. Mimi kazi yangu nashukuru alhamdulillah, mwanangu amestirika, basi hilo ndio nilikuwa naliomba basi.
Itawapatia fursa nyinyi nadhani kama familia kuweza kuweka ile tetezi pale online. Tuliona watu wakizungumza na kusema maybe hawakupendi na mashemeji, Zuhura hapendi na mamake Diamond, ni kama itasaidia.
Wao wanamjua shemeji yake kwani?
Sijui, wanasema wanazungumza kwenye mitandao.
Wanamjua mamake Diamond? Washaka naye au Zuhura kishakaa na mamake Diamond kwani kikaolewa lini? Atakae naye.
Asante.
Haya maneno ya habari ya hadithi za alfu lela ulela, ndugu yangu achana nazo.
Asante mama.
Tumesha.
Naam, karibu tena kwenye SPM Buzz na tupo uwanjani Jomo Kenyatta International Airport. Nimeweza kumpokea legendary award winning sauti ya dhahabu mamake Zuhura Khadija Kopa ametua nchini na tuko hapa kufahamu haswa nini imemleta Nairobi. Inasemekana kuna makubwa na vile vile tuko na Mheshimiwa Hamida yuko hapa, vile vile kuna ndugu yangu yuko hapa. Maybe tumkaribishe mama alafu mheshimiwa tumpe nafasi azungumze atuelezee haswa nini wametuandalia. Mama karibu, pole na safari.
Asante sana, nashukuru. Nimefika salama, nashukuru alhamdulillah.
Ni kitambo kuwe Nairobi.
Nairobi muda mrefu sijaja.
Karibu. Haya, mheshimiwa, hali vipi?
Salama.
Tueleze mbona umepatikana leo hapa?
Leo of course nimekuja kumchukua the queen, mama tunayempenda, queen wa taarab. Nitasema nini? Yani she has all the good names. I don't know yani how to express. Sasa we are so happy kuja kumuona hapa ni Nairobi, Kenya. Tumemkaribisha. So I said mimi mwenyewe kama senator ilikuwa lazima nije nimchukue mwenyewe.
Na tunafurahi kwa kesho kuna maandalizi makubwa yamefanyika, inaitwa Swahili Soul Night, and she's the one, of course, she's a showstopper, ndo anakuja ku grace the occasion.
Tueleze maybe kwa kifupi tu, kesho tarajie nini?
Kesho tutarajie yani makubwa mingi sana. Ni usiku yani wa kukata na shoka, au sio mamangu?
Kabisa kabisa.
Yani unayetutazama sasa hivi, kama hujachukua tiketi yako uchukue, usikose.
Asante sana. Ana mama, ningetaka kusikia kutoka kwako umetuandalia nini, kwa sababu kuna sauti tuko nayo ya kipekee ambayo tuko nayo hapa.
Kama kawaida yangu wananijua watu wa Nairobi, Mombasa maana kila siku nakwenda. Na watu wa Nairobi wananifahamu sana, japo sijaja muda mrefu. Lakini karibuni sana, nimekuja mimi kama kawaida, nimeandaa kila kitu. Waje wasikilize nyimbo mbalimbali za kutufunza, za kutuelimisha, na ukiwa kidogo una kisirani unaweza ukafika nyumbani ukajiweka sawa. Waje tufurahi usiku wa Waswahili, sisi ndo Waswahili wenyewe. Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe, kama kamari nzuri niacheni ni mbeti mumewe, nasema ni mchambe, masela ni mchambe. Sasa ukimwacha ovyo ovyo mumeo na kumtolea jeuri, naondoka naye Tanzania.
Na mama, tukimalizia tu mama, basi ukinipa fursa kidogo tu, hongera kwanza.
Asante.
Tumeona hii mwaka imekuwa mwaka wa nyota kwa sababu tunatarajia nikaa tuliona picha kwenye mtandao ya kijamii, watu wamesema mengi, dua imekubalika, nikaa ipo.
Mikaya.
Tuliona kulikuwa na picha kwenye mtandao
Mikaa ishapita sasa, ipo vipi na kishaolewa?
ya ukweli, kwa sababu sheria sisi tuko tumelelewa na mazingira ya Kiislamu na kawaida,
Ni kweli. Waislamu ukishakutana na shekhe ukapewa mkono ukisema namtaka tayari. Mambo ya sherehe ni mambo mengine.
kwa sababu kwenye sheria ya Kiislamu kunafaa kuwa na walii, wazazi, familia, na haukuwepo
Wali shekhe anatosha. Mimi siwezi kuwa wali.
kama mzazi, familia haukuwepo,
Nilikuwa na shughuli zangu maalum.
kwa sababu kuna watu walisema kweli ni nikaa.
Ruksa, ukishatoa ruksa tu kimekwisha hiyo.
Tutarajie nini sasa? Kuna ile kama white wedding, kwa sababu Diamond leo yuko pale UK amezungumza,
Wao wenyewe ndo wanajua, wao wenyewe ndo wanajua, mimi sijui chochote. Wako kama watafanya nini, watafanya nini, wanajua wenyewe. Mimi kazi yangu nashukuru alhamdulillah, mwanangu amestirika, basi hilo ndio nilikuwa naliomba basi.
Itawapatia fursa nyinyi nadhani kama familia kuweza kuweka ile tetezi pale online. Tuliona watu wakizungumza na kusema maybe hawakupendi na mashemeji, Zuhura hapendi na mamake Diamond, ni kama itasaidia.
Wao wanamjua shemegi yake kwani?
Sijui, wanasema, wanazungumza kwenye mitandao.
Wanamjua mamake Diamond? Washaka naye au Zura kishakaa na mamake Diamond kwani kikaolewa lini? Atakae naye.
Asante.
Haya maneno ya habari ya hadithi za alfu lela ulela, ndugu yangu achana nazo.
Asante mama.
Tumeshafika alhamdulillah, tunashukuru. Kaolewa alhamdulillah. Mlilokuwa mnalisema haolewi, kaolewa.
Wao walikuwa wanasema.
Basi walikuwa wanasema kaolewa, wanataka nini tena?
Sijui.
Sijui.
Asante.